Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu sana. Ni wasaa mwingine nakutana na wewe kwa ajili ya mazungumzo haya na yale, lakini kubwa ni kuelimishana. Mimi nikupe elimu wewe, lakini wewe pia unipe elimu kupitia katika maoni ambayo unakuwa umeyatoa kupitia katika eneo hilo hapo la maoni ambalo linaonekana chini ya video hii. Kimsingi ni kwamba nikukaribishe kwa moyo mkunjufu tuwe sote kuanzia sasa mpaka mwisho wa mazungumzo haya, na ni matumaini yangu kwa vyovyote vile, kwa namna moja ama nyingine, huenda ukatoka na kitu chochote ambacho pengine nitakuwa nimejaliwa kukizungumza mbele yako. Kikubwa ninachozungumza siku hii ya leo ni utamaduni wa kusaidiana. Tunapaswa kuwa na utamaduni huo popote pale ulipo, kama waungwana, kama binadamu, tunapaswa kuwa na utamaduni wa kusaidiana. Lakini kubwa ambalo nataka kusisitiza ni kuwasaidia wale ambao wana mahitaji kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokuwa ametubariki. Watu tumekuwa tuna uwezo wa kuhimili yale ambayo tunayo, kwa maana kwamba mahitaji yetu binafsi, lakini kuna watu wengine ambao yale ambayo tunayo sisi wao hawana. Wamepungukiwa, wengine wamepungukiwa, wengine hawana kabisa. Hivyo basi ni wasaa wetu kwa sisi ambao tumejaliwa kuwa na chochote tuweze kuwasaidia wao. Kuna makundi maalum ambayo tunaweza kuwasaidia, ikiwemo yatima, kuna wajane, kuna watu wasiokuwa na makazi na vitu kama hivi. Lakini kuna kundi jingine ambalo ni muhimu pia kuweza kulisaidia. Kundi hilo ni wale ambao wana makazi na wanaishi katika maeneo ya jirani zetu, kwa maana kwamba ni majirani zetu. Tusisahau sana majirani, kwa sababu majirani ni watu muhimu sana kwa mustakabali wa maisha yetu. Unaweza kuwa tajiri mkubwa sana, lakini pembeni jirani yako ni fukara sana. Kwa hiyo kuna kila sababu uweze kumsaidia yule fukara ili naye aweze kuwa katika maisha mazuri, kwa sababu unapomsaidia fukara unamjengea mazingira ya upendo baina yako na yeye, kwa maana wewe utakuwa umempenda kwa kumsaidia na yeye atakuwa amekupenda kwa vile ambavyo wewe unamsaidia. Hili litasaidia mapenzi baina yenu yawe makubwa na undugu na kusogeleana kutakuwa kuzuri sana. Na nikwambie hekima moja ya kusaidia ni kwamba unapomsaidia mtu, basi maana yake unajenga pia ulinzi. Ulinzi kwa maana kwamba utakaposemwa vibaya kwamba huyu mtu mbaya na nini muovu, yeye atasema hapana, huyu mtu ambaye anasaidia watu na mimi nina mfano, mimi pia huwa anafanya nini, ananisaidia. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo utanufaika navyo. Kwanza utapata ulinzi wa aina hiyo, lakini ulinzi wa pili ni kwamba mali zako zitakapokuwa zinataka kushambuliwa, huyo mtu atakuwa mwepesi kwa ajili ya kuweza kusaidia mali zako zisishambuliwe. Mathalan, umekaa pale, labda una gari lako liko sehemu fulani, anatokea kibaka anataka kulichomoa labda magurudumu au kitu fulani, basi yeye ni rahisi sana kumfukuza au kuita watu waweze kuzuia jambo lile au uhalifu ule kutendeka. Hivyo ni muhimu sana kuwasaidia watu wa namna hii. Lakini pia ni kitu cha kuhuzunisha kuona wewe ndani unakula vyakula vizuri kabisa, lakini jirani yako hapati japo mlo mmoja kwa siku. Haipendezi hata kidogo. Tumesisitiza tusaidiane au tusaidie watu mbalimbali, lakini huyu ambaye amekukaribia, kwa maana jirani yako, ni mtu muhimu sana uweze kumsaidia. Uweze kumsaidia huyu mtu, kuna faida nyingi kama ambavyo nimekwisha kuzitaja, lakini huyu ni mtu ambaye yuko jirani na wewe zaidi. Unajua wanasema mkono ukune pale unapofikia. Huyu yuko jirani yako, na kwa uwezo wako wewe kuna namna nyingi za kumsaidia. Unaweza ukamsaidia kazi, unaweza ukamsaidia nyumba yake mbovu uweze kuijenga na vitu kama hivyo. Lakini wako ambao wana tabia mbaya zaidi, wamejenga maghorofa pembeni ya nyumba za mafukara. Wanachofanya wao sasa pia kuwatupia takataka wale watu ambao wako chini. Sio tabia nzuri, sio tabia nzuri hata kidogo, na hii inavunja ule ujirani. Lakini pia katika kusaidia huku huku, wanaweza kawa wana shughuli zao, mathalan maskini au nyumbani kwa fukara, kuna shughuli mathalan msiba, au kuna harusi. Basi wewe ambaye una uwezo, hatusemi tajiri, lakini wewe mwenye uwezo jitahidi basi uweze kujitolea, kwa maana kuwapa mchango wako, kama mchango wa msiba, kama ni mchango wa harusi, utaongeza au utazidisha mapenzi baina yako wewe na wale. Baadaye kunakuwa kuna kitu kikubwa sana kimejengeka mioyoni mwenu, na hata Mwenyezi Mungu anapenda mtu ambaye anajitolea. Nimalizie kwa msemo mmoja ambao unasema hivi: kuwa tajiri katikati ya kundi la mafukara ndio ufukara wenyewe. Sasa unaweza ukajiona tajiri, mimi tajiri kuliko wote, wamekuzunguka mafukara wote, basi wewe hasa ndio fukara haswa, kwa sababu hauna amani na utajiri wako.
au uwezo wako mkubwa huna amani nao. Hujui wakati gani kila mtu unamtazama kwa jicho la mashaka kwamba huyu anaweza akanidhuru au akachukua vitu vyangu na vitu kama hivi. Kule kukosa kwako amani ndio ufukara wenyewe, kwa maana utajikuta unapata hofu. Hofu ni katika dalili za ufukara pia. Mafukara wana wakati mwingine wana hofu. Hofu ni katika maadui wakubwa sana, na hofu inaweza kukupelekea katika ufukara. Hivyo basi jitahidi sana kusaidia wale waliopo jirani na wewe ili upate baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jitahidi sana kuwasaidia wale watu walio jirani nao ili na wewe maisha yako yaendelee kuwa mazuri, kwa maana kwamba kadri unavyotoa msaada ndio kadri ambavyo unafanikiwa kwenye maisha yako. Unapotoa msaada hupungukiwi chochote katika kile ambacho unakimiliki, kwa sababu namna unavyotoa msaada ndivyo ambavyo inakuwa ni mbolea ya kile ambacho unakimiliki. Kwa hiyo tukutane tena wakati mwingine tuweze kusimuliana nini cha kufanya katika maisha yetu ya kawaida. Tunaendelea kuelimishana na wewe unanielimisha kupitia maoni yako kama nilivyosema. Nikushukuru kwa utazamaji mzuri sana wa Simulizi za Mwanaupwa. Endelea kuwasiliana nasi ili tuweze kupata maoni yako kulingana na kile ambacho tumezungumza. Karibu sana wakati mwingine. Jina langu ni Shaban Mwinyi Kayoka au Mwanaupwa. Kila laheri na siku njema.